Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan amekamilisha kampeni zake katika mkoa wa Dar es Salaam akitembelea majimbo yote huku akikutana na changamoto mbalimbali za jiji hilo, ambapo amekiri kwamba iwapo ataingia madarakani, kipaumbele cha vituo vya afya na upatikanaji wa maji safi na salama ndio vitu vya awali kuvishughulikia.
Msemo wa "hapa kazi tu" ndio unaosemwa kila kona, ikiwa ni kauli mbiu ya mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM John Pombe Magufuli na mgombea mwenza Bi Samia Suluhu Hassan. Pengine kauli mbiu hiyo ndiyo kivutio kikubwa zaidi kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM na wananchi kwa ujumla, baada ya mgombea mwenza Samia Suluhu Hassan kupokewa na maelfu ya wananchi katika jimbo la Segerea, viwanja vya Kwa Warioba, jimbo la Ukonga Majohe, wakati wakihitimisha kampeni zake za kuinadi ilani ya chama hicho ya uchaguzi mkuu ya CCM utakaofanyika Oktoba 25 mwaka huu. Lakini katika kulipa fadhila zaidi kwa wananchi waliofurika katika viwanja hivyo, Bi Samia amesisitiza kuwa iwapo serikali kwa mara ya tano itaingia madarakani, atahakikisha kero kubwa inayoendelea kuwakumba wananchi wa jiji la Dar es Salaam ya ukosefu wa huduma bora ya afya wanapata ufumbuzi, kwani wananchi kwa miaka mingi wamekuwa wakilalamika juu ya kuuziwa dawa za serikali, na hapa akatoa kauli ya msisitizo.
Katika suala la afya ni upungufu wa madawa hospitalini. Inanikera ndugu zangu kuona mama ameenda na mtoto hospitali, anaandikiwa cheti, anaambiwa dawa kanunue. Nitasimamia kuhakikisha vituo vya afya, zahanati na hospitali.
Katika kampeni zake, Bi Samia amesisitiza kwamba bado wananchi wengi wanakiamini Chama cha Mapinduzi CCM na watakipa ridhaa ya kuongoza kwa mara nyingine kutokana na utekelezaji wa sera zake, hasa katika kutekeleza yale yaliyokuwa wakiahidi katika awamu ya nne ya utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi.
Hivi ndivyo anavyomaliza Samia Suluhu Hassan, mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi CCM.